Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikuulize, utaanza kuzaa lini? Utaanza kuzaa matunda lini? Utaanza kufanya jambo la thamani kwenye maisha yako lini? Ni lini utaanza kujitambua? Utaanza kutoogopa maneno ya watu? Utaanza kutosikiliza kelele za watu? Utaanza lini kukubali kitu cha thamani ambacho kiko ndani yako? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umetengenezwa na kitu ndani yako cha thamani cha kuweza kuvutia chochote kile hapa duniani. Kumbuka wewe una nyota, una mwanga, una nuru kwenye maisha yako. Kwa nini kila siku unajifukiza? Kwa nini kila siku unajiweka chini ya mpishi? Kwa nini kila siku hautaki kukaa juu ya mlima ili uwake uangaze, uwe ni nuru, uwe ni nyota hapa duniani? Hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kuwa ni mtu wa kawaida. Unapokuwa mtu wa kawaida, ina maana unakuwa ni mti usiozaa matunda. Na ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Unaweza uwe ndani ya Kristu alafu huzai matunda. Na maana kama hauzai na upo ndani ya Kristu, anasema atakuondoa. Na kila tawi lisilo lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Na wewe nataka nikuulize, ni mara ngapi umezaa matunda kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako? Ili uweze kumpendeza Yesu, ili uweze kupendwa na Mungu wa mbinguni, lazima uwe unazaa matunda. Lazima tafuta kuzaa matunda. Pambana, usikubali kutofanya kazi, usikubali kuwa mvivu, usikubali kila wakati unategemea wenzako wakushike mkono, usikubali. Maisha yako bila kufanya kazi unakuwa kama makapi. Maisha yako bila kupambania maisha yako utakuwa ni mtu wa kawaida ambaye utanyanyaswa, utateswa na kuhangaishwa hapa duniani. Ni mara ngapi utaanza kuzaa matunda? Nauliza kwa mara ya pili, ni mara ngapi utaanza kuzaa matunda? Kumbuka, ukuumbika kuja tu hapa duniani kukaa tu bila kuzaa. Yesu mwenyewe anasema mti wowote usiozaa matunda hukatwa, tawi lolote lisilozaa mizabibu hukatwa, litaondolewa kwa sababu halina thamani ndani ya Kristu. Kristu kufa msalabani amekufanya wewe uzae, upate kibali, uwe na mafanikio, uwe na nguvu ya ajabu. Sasa kwa nini ile nguvu nayo lakini bado ni tegemezi? Bado hutaki kupambana, bado hutaki kujiamini, bado hutaki kujiona mtu aliyefanikiwa, bado hutaki kupiga hatua na kuzidi kuinuka na kuwa nyota hapa duniani. Usikubali kufa ukiwa mtu wa kawaida. Amua leo kuchipuka na kufanya jambo kwenye maisha yako, na kwa jina la Yesu Kristo utastawi, utakuwa nyota na utaangaza na kuwa mwanga na nuru hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu awalinde, awabariki na kuwafanikisha in Jesus mighty name. Amen. Shalom.